Viongozi kutoka kaunti ya Kiambu wametetea ufadhili wa elimu katika vyuo vikuu huku wakisema serikali inaweka mikakati ambayo itahakikisha kila mwanafunzi anayehitaji msaada huo atapata kupitia kwa mikakati inayotarajiwa kuwekwa na serikali. Viongozi hao wamesema kuna baadhi ya maeneo yanayopata kiwango cha juu cha ufadhili huku maeneo mengine yakipata kiwango cha chini cha ufadhili.
Monica Nyambura Wairimu anasomea
We form our
na nigetha tutigirire ciana ciahota guthoma koguo makomba 200,000 mahũrĩre irũhĩ.
Wiciarĩrwo maica moke macenjetie.
Ya basari na nini, kuna mjadala inaendelea, na niseme it is a good discussion, lakini tutakaa chini na sisi tuliamua na tukasema tupitishe sheria ya kwamba mtoto wa Kiambaa akipatiwa basari ya 5000, hata ule mtoto ako huko Marsabit, hata ule mwingine ako Garissa, hata ule mwingine ako Lamu, hata ule mwingine ako hapa Kikuyu, wote wapatiwe basari iko itoke kwa NGCDF, imegawanyishwa. Kama tuko na student 9000, wote wapatiwe na wahakikisho ya kwamba tumepatiana basari.
I would also want to first give people the responsibility of taking the responsibility themselves and accepting that the money that they had taken from the Hustler Fund was money that was supposed to be refunded. If they ever did any business with that money, the only noble thing that they need to do is to start refunding that money so that the businesses can be able to grow.